Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dahu. Ahibati fillah, katika fadhila za huu mwezi wa Ramadhan, ni mwezi ambao kwamba ndani yake tunatekeleza mojawapo katika nguzo tano za Uislamu, nayo ni ibada ya saum. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, bunya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya nguzo tano. Ya kwanza shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, ni kukiri na kushuhudia ya kuwa hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ama nguzo ya pili, wa iqami salah, na kusimamisha swala tano za faradhi. Nguzo ya tatu, wa itai zaka, na kutoa zaka. Na nguzo ya nne, wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Nguzo ya tano, wa haji lbeit man istataa ilayhi sabila, na kwenda kuhiji nyumba kongwe kwa yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuzuru nyumba kama hiyo. Hii ibada ya saum hatuifungi katika mwezi mwingine, tunafunga ndani ya mwezi wa Ramadhan. Miongoni mwa fadhila za huu mwezi, ndani yake tunatekeleza mojawapo katika nguzo tano za Uislamu.